Hello guys, thank you. Thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. BOSSMTOTO from Ukunda Diani, yes. So guys, nataka tuongele issue ndogo hapa haraka haraka. I want to upload this video. Muendelee ku watch hii tukingoja nikipata chance ya kurecord video ingine then tutarecord, yeah. So guys, nataka tuongelee wasanii wa Kenya wenye wamesumbua sana industry ya mziki mpaka wanapea Diamond Platnumz headache. Haezi tulia trending on number one. Yeah. Hapa Kenya. Hapa Kenya kumekuwa na ngoma kali 2025 zenye zilifanya mpaka Diamond Platnumz akawa yaani akitoa ngoma haiwezi tamba sana Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ngoma pia hizi za Kenya zinafanya kazi vizuri ya. So wa kwanza ni Iyani. Iyani ametoa ngoma nyingi za zenye zimesumbua sana kwa industry, Donjo Maber, ile ingine ile mpya ile sijui inajitaje. Akatoa ametoa mbili na Dufla mwanzo. Ehe, alafu akatoa ile yake yenyewe. Ile ingine ile lakini mnazijua ngoma za Iyani zote zenye ametoa. Yeah. So Iyani pia amekuwa mtu mzuri sana, ametoa ngoma tamtamu, we all enjoyed. Wa pili ni Toxic Lyrikali, amekuwa akishikilia trending on number one. Amekuwa akishikilia trending on number one for a long time, 2025, yeah. Akaenda hivyo akapisha wengine ni Wakadinali pia amekuwa akishikilia trending on number one Kenya. I don't know about other countries but Kenya amekuwa akishikilia trending on number one for music. Mwingine ni Nadia Mukami ambaye mpaka sasa hivi ako trending on number one na ngoma yake ya Woza. Yeah, Woza Woza. Woza Woza. Wekse Mbwekse. Yeah. So Nadia Mukami pia amekuwa mzuri. Kuna Bahati, Bahati pia amesumbua kwa industry ya Kenya. Willy Paul pia amesumbua. Mwingine ni nani Kenya amesumbua? Meja alitoa ngoma but Matata, Matata, Matata. Yeah. When we talk from January 2025 to December 2025, many artists from Kenya wametoa ngoma kalikali. Yeah, wengi wengi wao wametrend. Hata kuna huyu mwenye ametoa hii ngoma yake ya Kuomoka, kuna Khaligraph Jones pia ameshikilia ma trending huko. Yaani ni wengi. So Kenya music inaendelea kugrow according to me. Dyana Cods pia amekuwa akishikilia trending Kenya. So Kenyan music imekuwa iki make great move to an extent that we do support our own than outside breeds, yeah. Sasa tumekuwa tukifanya vizuri na ndivyo ndo tunafaa kufanya. Let's keep on supporting each other to grow and inshallah tutakuwa pia sisi on top. Tupate hata msanii mmoja na 1 million subscribers, 2 million subscribers, 3 million subscribers, 4 million subscribers, hata 10 million subscribers. Mbona Diamond ako na 10 million subscribers? Meaning it is possible. Yeah. Otherwise guys, keep supporting, keep subscribing to my YouTube channel. Kama unataka tupige biz, you want me to advertise your equipment or your business or your YouTube channel, you can just DM me. The information zote ziko hapo kwa description ya YouTube. Na my WhatsApp number 0111535444, 0111535444. BOSSMTOTO, niko Ukunda Diani, mahali panaitwa Cocos, hapo ndo nafanya kazi. Mtaniona Marcus, wale wanaishi Ukunda. Marcus, yeah, mtaniona huko, ukiona hii sura isalimie. And I hope all will be well. Yeah. Thank you guys, be blessed. Tukutane kwa next video. Goodbye.